Hapa ndani tuweze kumsaidia huyu bingwa ambaye anasema kwamba yeye ameoa mke kwa muda wa miaka 3 na wako na watoto wawili, lakini kile ambacho kinamkula kichwa ni kwamba huyu mke wake aliweza kuondoka akarejea pale kwao, akasema kwamba anaenda kuwatembelea wazazi wake na akabaki pale kwa muda wa miezi 3. Jamaa akaona kwamba si vema kwamba mke alienda kwao na amekaa zaidi ya muda miezi 3, alafu ni nyamaze tu, labda kuna kitu ambacho kilimkasirisha, sijui, labda kuna makosa mahali, sijui. Akasema kwamba lazima aweze kufuata pale, aende pale nyumbani apate kujua shida iko wapi. Basi jamaa alipokwenda pale kwa kina mke wake, kufika pale ndipo aliposhangaa kupata kwamba mke wake tayari kishaolewa na mtu mwingine. Na cha kustaajabisha zaidi ama kibaya zaidi ni kwamba kule ambako ameolewa wamefanya ndoa, wamefunga ndoa, kwa hivyo wako na marriage certificate, kumaanisha kwamba yeye ni mke halali wa yule bwana ambaye ameweza kumwoa. Na pia huyu jamaa ana claim kwamba huyu ni mke wangu, manake nimezaa naye watoto wawili, tumeishi naye muda wa miaka 3, huyu ni mke wake hawahalali kikatiba. Kumbuka kwamba katiba inasema kwamba kama umekaa na mwanamke kwa zaidi ya miezi 6, basi automatically anakuwa mke wako. Na pia katiba ile ile inasema kwamba wakati ambapo umeweza kumwoa mke, haijalishi umemuoa leo, mmefunga ndoa leo na mko na marriage certificate, nyinyi ni mme na mke kihalali, mme na mke halali tena kisheria, msikilizaji wa kwangu. Kwa hivyo tunajaribu kufikiria, tunajaribu kujiuliza, atafanya vipi huyu mwanamme? Yeye ni mme halali wa huyu mwanamke kwa sababu wamezaa na yeye watoto wawili na amekaa na yeye kwa muda wa miaka 3. Kikatiba, kisheria, huyo ni mke wake halali. Naye huyu jamaa wamefunga ndoa na huyu mwanadada na wako na marriage certificate. Kwa hivyo ni mme na mke. Huyu jamaa afanye vipi? Tumsaidie aweze kujitetea, afanye namna gani? Imani Radio, hello.
Halo bana.
Yes, karibu sana Ruth kutoka pale la kwanza.
Eh, habari ya jioni.
Nipo salama, labda wewe.
Mimi niko mzima pia, nashukuru Mungu.
Karibu sana utuchangie kwenye mada.
Hii mjadala pia ni
Ehe.
na nimesikia kwa sababu watu wengi wanapitia hali hiyo.
Kweli.
Sasa huyu mwanamke
Mhm.
hii miezi 3 ni kidogo sana, mtu kutoka kwao kuolewa, kufanya harusi ni kidogo sana.
Yes. Ehe.
So huyu mwanamke si ati alianza tu wakati alitoka hapo, ni kama hii kitu ilikuwepo.
Ehe. Alianza mapema.
Ni kama huyu mtu alikuwa na bibi yake kitambo,
Aha.
na hata ukichunguza maybe hao watoto wenye huyu mtu anasema ati ni wake, inaweza kuwa huyu hao watoto hata ame nini tu, yani ame double
Yes. Kwa hivyo kuna uwezekano hata watoto si wa huyu bingwa.
sio huyo mtu akichunguza, kwa sababu huwezi niambia ati mtu anatoka kwake ati miezi 3 ameolewa amefanya harusi.
Ehe. Ajabu sana jamani.
Ah, bana, hiyo ni ajabu.
Ehe.
So huyu ni kama alikuanga na huyu mtu kitambo, na hata wakati ameenda kwa huyu amekuanga na relation na yeye.
Aha. Yes. Haya.
Unaona sasa, inaweza kuwa hivyo, kwa sababu huwezi niambia ati nitatoka kwangu ati baada ya miezi 3 nimeolewa, nimefanya harusi, hiyo ni ngumu.
Mhm. Aha.
So huyu mwanamke ni dangerous.
Kwa hivyo
So sasa huyu mtu ashukuru tu Mungu kwa sababu hata ametoka kwake, kwa sababu
kwa hivyo asimng'ang'anie.
hata angeendelea kukaa hapo angemsumbua hata pengine angemletea magonjwa.
Aha. Kweli.
So ashukuru Mungu kwa sababu hata ameenda.
Wow.
So kile tu anatakana kufanya, ajitie nguvu, aombe Mungu amtie nguvu na aambie tu Mungu amsaidie asahau.
Aha. Yes.
Yeye tu akae chini ajioji mwenyewe, ajirudie,
Alright. Mhm.
asiseme ati sijui, hata kama ilikuwa ni upendo, atoe tu ndani ya moyo wake, aombe aombe tu Mungu amuondolee hiyo kabisa.
Atoe huo upendo kabisa. Alright.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu anasema hata mkitiapo kwenye maji mengi hamtaangamizishwa na hayo maji, hata mkitiapo kwenye moto, miale ya moto haitawaungusha.
Aha. Kweli. Yes.
Unajua kuna majaribu ambayo ni kama moto,
Kweli.
Akaungua kabisa.
Yes.
Kuna majaribu ambayo ukiona unaona kweli ni maji yatakujaribisha, lakini Mungu ni mwaminifu, atakumbuka mtihani.
Aha. Very true.
Anasema hatakuacha iwapo unamtumainia na kumwamini.
Aha.
Unajua hii moto shetani anakutupa hapo ndani uungue.
Yes.
Kama Shadraka na Meshaki walipotupa kwa moto, lakini Mungu aliwaokoa. Ni majaribu gani Mungu hawezi kutuokoa?
Bila shaka.
Yeye amtumainie tu Mungu, akae kwa maombi na ambie Mungu ampatie mwelekeo.
Alright.
Mungu ni mwaminifu, atampatia mwelekeo. Huyu hakuwa wake, so aachane na yeye,
Wow. Ajipange.
yeye ajipange.
Asante sana mami.
Asante, ubarikiwe.
Thank you so much. Oh my goodness. Ruga kutoka pale na kwa mzee anasema kwamba inakuwa ni ngumu sana kwamba mwanamke ameondoka kwa muda wa miezi 3 tayari ashafunga ndoa. Anasema huyu mwanadada lazima alikuwa na mipango tangia mwanzo. Anasema lazima kwamba huyu mwanadada alikuwa anajihusisha na yule mwanaume ambaye alifunga naye ndoa hata akiwa na huyu bingwa, na anasema kwamba hata hao watoto huenda si wa huyu bingwa. Kwa hivyo anasema kwamba huyu jamaa asimng'ang'anie tena, amshukuru tu Mungu, manake huyo mwanamke ameweza kumuondokea, alafu amuombe Mungu amsaidie, lakini asing'ang'ane naye, asing'ang'ane kumtafuta, asipambane naye, manake huyo mwanamke si wake. Kuzungumza nami tupate kuweza kumsaidia huyu bingwa afanye namna gani, manake hali si hali tena jamani. Mke wake tayari ashaolewa na mtu mwingine, wamefunga ndoa pale, wako na marriage certificate. Yeye certificate ambayo yuko naye tu pale ni ile certificate ambayo tunasema ni watoto wale wawili, ndio certificate ambayo ako naye, na evidence yake ni kukaa na yule mwanamke kwa muda wa miaka 3. Zungumza nami, tuma SMS ya kwako, piga simu ya kwako, nipo hapa tuweze kumsaidia huyu bingwa. Anasema vipi? Anasema kwamba ni Jaimaka hapa kutoka Kanam Kemere. Huyo bibi hakuwa anampenda huyo jamaa, wamekuwa wakiishi tu hivyo ndio kuna kuishi. Huyo jamaa alenge huyo bibi, aendelee na watoto na apate mke mwingine, aachane na yule aende. Alright. Jaimaka anadai kwamba jamani, hawa watu wamekuwa wanaishi tu kwa sababu kuna kuishi. Ndivyo Jaimaka anasema kwamba huyu mke alikuwa anaishi tu na huyu jamaa kwa sababu kuna kuishi, lakini hakuwa na upendo pale. Kwa hivyo anasema kwamba jamani, huyu jamaa awachane na huyu mke kabisa, asonge mbele na maisha yake na watoto wake, atafute mke mwingine aweze kuishi pamoja na yeye. Ni maoni yake Jai Makaya, anasema kwamba unajua kuna kuishi tu, lakini huyo mke hakuwa anampenda huyu jamaa. Kwa hivyo alikuwa anaishi tu kwa sababu kuna kuishi, yani just living because there is life. Ndivyo anavyosema J Mark pale. Asante sana J Mark kutoka pale Kanam Kemera. Alafu mwingine anasema vipi hapa, acha niangalie tena kwenye SMS ya kwangu. Anasema kwamba Pastor Sirengo kutoka na Mariato, what I can advise him is to look for a faithful lady and get married. Yeye anasema kwamba jamani, huyu bingwa atafute mwanamke mwaminifu na amuoe, asahau kabisa na huyu mwanamke wa kwanza. Ndivyo anavyosema mchungaji Sirengo pale. Atafute mwanamke mwaminifu amuoe, asing'ang'ane na huyu ambaye tayari keshamtenda keshamcheza. Kwa hivyo asiwe au sijui kupambana, sijui afanye vipi ama vipi, hapana, achane na yeye, asonge mbele na maisha ya kwake. Mwingine hapa anasema vipi? Anasema huyo mume a move on na maisha yake, kwa sababu mume hana makosa yoyote, ni mke aliamua kumtenda, aendelee mbele. Halafu zungumza nami upate kunielezea, tupate kufahamu, tumsaidie huyu mwanaume afanye namna gani. Ameoa mke muda wa miaka 3, mke ametoka ameenda kutembea kwao, baada ya miezi 3 jamaa amefuata, amepata kwamba mke tayari ashaolewa na mume mwingine na wamefunga ndoa, wako na marriage certificate. Bingwa kwangu afanye namna gani? Ndivyo itakuwa unaweza kuniambia hapa ndani ya 96.7 FM. Tunasema Imani Radio, kituo ambacho kinajenga imani yako ndani yake Yesu Kristo.
5, 4, 3, 2, 1.
Prepare yourself.
You are tuned to Imani